Yes, Lord.
My Father God.
Oh yes, Lord.
My Father God.
Oh yes, Lord. Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Mungu wetu anaweza.
Amen.
Hakuna jambo linalomshinda Mungu.
Yes.
Mimi sioni unaangalia nini. Mimi sifikiri, sioni ni kitu gani unafikiria. Usiangalie mahali uliko. Usiangalie miguuni pako. Angalia kule Mungu anakupeleka.
Yes.
Angalia yale Mungu amekuandalia.
Yes.
Angalia destiny yako.
Yes.
Nyota yako hata kama iliibiwa, ninakutangazia kwamba inaachiliwa.
Yes. Yes.
Nyota yako kama iliibiwa, ninakutangazia kwamba inang'aa tena.
Yes. Yes.
Unang'aa tena. Unang'aa tena.
Yes.
Unang'aa tena. Mji huu ambao umezunguka king'ang'ana, siku ya leo unaenda kung'aa tena.
Yes. Yes.
Unatoka mahali hapo ukiwa umebarikiwa.
Yes.
Maadui, hatutatoroka maadui zetu. Hatutatoroka maadui.
Yes.
We are going to face them. We are not going to run away from the enemy.
In the name of Jesus.
We are not going to run away from the enemy.
Yes. Yes, glory.
We are going to face them.
Yes.
Tunaenda kuwa face. We are going to face them. In the mighty name of Jesus.
Yes. Yes.
Hatutatoroka maadui. Hatutatoroka maadui.
Yes.
Tunaenda kupigana. Tunaenda kupigana.
Katika jina la Yesu.
Tunaenda kupigana. Maana vita vyetu si vya damu na nyama.
Yes.
Ni lazima tutashinda.
Yes.
Maana yule ambaye ako ndani mwetu ni mkuu kuliko wale wako nje.
Yes. Glory.
Yule ambaye ako ndani mwetu alishinda vita miaka iliyopita.
Yes. My Father. Yes.
Yule ambaye ako mahali hapa, yeye ni Mungu anaweza yote.
Yes. Yes.
Oh, Mungu anaweza yote.
Yes.
Mpendwa, usichoke, usione umefika mwisho ukakata tamaa, usione wamekupika sana ukasema mimi kwisha.
Yes. Yes. Yes.
Ni masaa yako ya kuinuka.
In the name of Jesus.
Wanapotuma mishale yako, sema mimi nimesimama.
In the name of Mimi nimesimama.
Wanapotuma makombora, sema mimi niko hapa.
Yes. Yes.
Wanapotuma mishale yao, sema mimi niko hapa.
Yes. Yes.
Maana uko na Mungu na ni lazima utashinda, na ni lazima utashinda katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes, glory.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walitaka kumuua Yusufu, walitaka kumwangamiza kwa sababu ya ndoto, kwa sababu nyota yake ilikuwa inajulikana, ni kwa sababu walijua kule Mungu anampeleka.
Yes, Lord. Yes. My God. My God.
Walimrusha kwa shimo, Mungu hakuruhusu akakufa, wakamuuza.
My God.
Kumbe ndiyo maana wakamwingiza katika baraka zake. Mimi sijui maadui wamepanga nini juu yako. Elewa kwamba wanakuingiza katika hatua nyingine, wanakuingiza katika level zingine, wanakuingiza katika baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tufungue kitabu cha Psalms, Psalms 35, Zaburi 35, Zaburi 35. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zaburi 35. Hii ni ombi la mtumishi wa Mungu Daudi. Alikuwa anaomba ni kwa sababu maadui walipanga njama juu ya maisha yake. Yeye hakuwakosea, alitaka mazuri juu ya maisha yake, alitaka mazuri juu ya maisha yao, lakini Biblia inasema kwamba walimuwinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kiangalia mfalme Sauli aliwinda Daudi. Daudi hakuwa amemkosea. Daudi hakuwa amefanya jambo lolote mbaya kwake, lakini Biblia inatuambia kwamba Sauli aliwinda Daudi akitaka kumwangamiza, lakini Mungu alikuwa na Daudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Daudi alikuwa anaenda kuwa mfalme, ndiposa Sauli akawa akimwinda kila wakati. Ndiposa Daudi akaomba ombi hili mbele za Mungu, na ndiposa hii ombi ndilo tunaenda kuomba ni kwa ajili ya maadui zetu ambao wanataka kuangamie, ambao wanataka ushindwe, ambao wanataka ushindwe katika maisha. Siku ya leo maisha yao watahangaika wao wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasoma mstari wa Zaburi 35 kuanzia mstari wa 4. Let those be put to shame and brought to dishonor who seek after my life. Let those be turned back and brought to confusion who plot my heart. Let them be like a chaff before the wind, and let the angel of the Lord chase them. Let their way be dark and slippery, and let the angel Lord pursue them. For without cause they have hidden their nets for me in a pit, which they have dug without cause for my life. Let destruction come upon him unexpectedly, and let his net that he has hidden catch him. Into that very destruction he let him fall. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi anasema kwamba wacha maadui zangu wote wanaowinda maisha yangu, Bwana akafanya njia zao kuwa telezi, wanaotaka kumwangamiza. Maana bila sababu wakaweka neti, wakaweka nyavu, wakaweka mitego mbele yake ili aangamie. Bila sababu wakaweka mambo, wakachimba mashimo mbele yake ili aanguke ndani, lakini Bwana alimuokoa. Na hata wewe siku ya leo Bwana anaenda kuokoa na maadui zako. Mashimo zote ambazo amekuchimbia, Bwana anaenda kuokoa nayo.
In the name of Jesus.
Bwana hata ruhusu uangamie, maana kuna makusudio ya Bwana, kuna baraka za Mungu.
Yes.
Ni lazima utimize ahadi ambazo Bwana ameweka ndani ya maisha yako.
Yes.
Bwana anaenda kutetea, Bwana anaenda kupigana na maadui zako, Bwana anaenda kushindania.
Yes, glory.
Usijali ni vita gani unapigana, usijali ni mambo gani unasikia, lakini Bwana anaenda kutetea. Usikufe moyo, maana Mungu yuko pamoja na wewe.
My God.
Usihangaike, mwangalie tu Mungu, mwambie Mungu, wewe ndio mtetezi wangu. Mwambie Mungu kwamba wewe ndio Mungu katika maisha yangu. Kuna wengi wakakimbia hata kwa wakanga ili wafunge maisha yako. Kuna wengi wakakimbia kwa wachawi ili waangamize hatima yako, lakini Bwana akiwa na wewe, Bwana ni mtetezi. Bwana atakupigania, Bwana atakushindania vita, Bwana atakushindania, utakuwa msaidi ya mshindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana atakushindania. Usikufe moyo, usikate tamani kwa sababu ya mambo ambayo unasikia. Usikate